Wajua dhambi siku zote ikifungamana na haki ya mtu ni ina kazi. Mwenyezi Mungu atuambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu, msikate tamaa, lakini dhambi umemkosea Mungu. Dhambi ukimkosea mja mpaka urudishe ile dhulma. Moya kumkosea mja ni kwenda si mke wa mtu tu, hata binti wa mtu si wa mtu, kijana cha kiume wa mtu si wa mtu. Imam Ghazali anena mpaka umwendee ule babake, mwambie hey, mimi nimejepa kijana chako. Sasa kuna wengine kina Mwadfamau tembea na bakora kuna na wengine wana asili ya Kisomalia au ya Kimasai, kisu hapa kiunoni. Imam Ghazali asema ni afadhali adhabu ya duniani kuliko adhabu ya akhira, lakini ule mtu atakuwa amesafisha. Wanazuoni wengine akatuambia la, ukirudi kisawa sawa kwa Mola wako ni vipi? Ni kwamba wewe maisha yako utaleta istighfari, utatoa sadaka ili Mungu kesho amridhishe ule bwana, asikudai katika ile haki. Ulete istighfari, utoe sadaka, ukithirisha saa zote, ya Rab, nilimkosea, nilikukosea wewe, nikamkosea na fulani katika haki yake, basi ili Mungu kesho amridhishe. Hapo ukifanya kikweli kweli, henda Mungu akamridhisha. Naam.